HARMONIZE yupo nchini Afrika Kusini, ikiwa ni safari ya ghafla, naweza kusema hivyo, manake imetokea tu, hakuweza mwenyewe kubainisha hadharani anaenda huko kufanya nini, lakini imegundulika kwamba yuko huko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya shughuli mbalimbali, bila shaka zitakuwa ni shughuli za kimuziki. Na huko Afrika Kusini ametumia nafasi hiyo kurekodi nyimbo na star wa huko nchini Afrika Kusini, mwanadada Busiswa. Na kama umfahamu huyu mwanadada Busiswa ni yule ambaye alirekodi nyimbo akiwa na RAYVANNY na BABALEVO, nyimbo ambayo ilirekodiwa katika treni lakini zikatumwa vocal nchini Afrika Kusini na mwanadada huyo akaweka kipande chake, nyimbo ambayo inafahamika kama Zipompile Mpampa. Japokuwa katika video ya nyimbo hiyo mwanadada huyo haonekani, lakini ni star mkubwa kabisa wa huko nchini Afrika Kusini. Sasa akiwa huko nchini Afrika Kusini ametumia nafasi hiyo kumwandikia ujumbe msanii kutoka katika kundi lake la Konde Gang, na mzungumzia IBRAAH, juu ya muonekano wake wa hivi sasa. Kupitia katika Instagram, HARMONIZE ameandika, kipaji ndio hicho, sauti ndio hiyo, sura ndio usiseme, body ndio hilo, six ndio hizo. Nikisema Mungu anapendelea nitakuwa nakosea, akiweka hashtag ya chinga, akimtagi pia IBRAAH katika posti hiyo ambao ameweka picha ya IBRAAH akiwa ameng'ata ua, ikimuonesha IBRAAH akiwa tumbo wazi na muonekano wake wa six pack zikiwa zinaonekana. Huyo ni HARMONIZE akimsifia kijana wake IBRAAH kutokana na muonekano wake wa hivi sasa, akisema kwamba kila kitu anacho, sasa anataka nini tena cha ziada. Na watu mbalimbali wameweza kucomment katika posti hiyo ambayo ameandika HARMONIZE. Derivo Stanboy ameandika kwamba editing ndio hiyo, akimaanisha kwamba IBRAAH amefanywa editing katika hiyo picha. Zack Bro amesema kwamba ngoja ni comment faster faster kabla yule wa vichekesho hajaja. Jemudo 92 ameandika katika wasanii wewe ndio kiongozi wao, akimponda hivyo HARMONIZE. Lakini pia ameongeza tena, nyie kikundi cha wauni mnaharibu sana huu muziki. Bwize TZ anasema kwamba yani wewe na timu yako nzima ni kutafuta six pack na vifua gym tu, wenzio kule wakitafuta tuzo, kuweni kiakili wala si miili. Mr. Pret yeye anasema mziki unaojua ila acha unafiki. Jendiv Hamisi anasema mwanaume anakaa uchi hivyo haipendezi. Comment ni nyingi ambazo zimeweka katika posti hii ambayo ameweka HARMONIZE, ambaye kama nilivyokuambia yuko kule nchini Afrika Kusini, lakini ametumia muda huo kumsifia kijana wake IBRAAH kwa kusema kwamba kipaji ndio hicho, sauti ndio hiyo, sura ndio siseme, body ndio hilo, six pack ndio hizo. Nikisema Mungu anapendelea nitakuwa nakosea. Hayo ni maneno HARMONIZE akiwa anamsifia IBRAAH kutokana na muonekano wake ambao ameweka katika picha hiyo ambayo anaonekana akiwa ameng'ata ua. Katika picha nyingine HARMONIZE ameweka picha akiwa katika muonekano wa kuvaa moja ya vazi ambalo amekuwa akilipromote hivi karibuni, akiwa ameficha sura yake kama anavyovaa mtangazaji wa Clouds FM Sudi Brown, huku lakini akionekana akiwa anatoka moshi mdomoni, kwa maana kwamba alikuwa anavuta sigara. Na picha hiyo pia ameweka katika Insta story zikionyesha video zikiwa zinamuonesha katika muonekano huo wa kuvuta sigara. Na wengi waliokuja kucomment hapo ni pamoja na msanii kutoka kundi la Konde Gang ambaye yuko kule nchini Nigeria, Young Skills, ambaye yeye ameandika tu my nigga. Kwa upande wa msanii wake mwenyewe IBRAAH, yeye anaendelea na harakati za kimuziki ambao kwa sasa yuko katika maandalizi ya kushuti video ya nyimbo ya Dole Migo, ambayo nyimbo hii ya msanii Kinata MC akiwa pamoja na IBRAAH wakiwa wamefanywa kwa pamoja. Katika post ambayo ameweka katika Instagram, IBRAAH anaonekana akiwa na Kinata MC wakiwa na shuti video hiyo na kuandika katika Instagram kwamba kazi yenu nimeshamaliza, watu wangu wa nguvu. Kama bado hauja subscribe my YouTube channel, ifanya hivyo sasa hivi, akiwa anaambatanisha na video ambayo anaonekana akiwa na Kinata MC wakiwa katika harakati za kushuti video hiyo. Sasa nakuwekea picha zinazoonyesha uchukuaji wa video hii, lakini pia baadhi ya picha za HARMONIZE akiwa katika muonekano mpya huo wa sura yake kufichwa, pamoja na video ambazo zinamuonesha akiwa huko nchini Afrika Kusini. Lakini usisahau kucomment na kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.